Salamu alaikum Sheikh Ismaili.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya siku ya leo?
Alhamdulillah, namshukuru Allah.
Vipi mambo yanakwendaje?
Salamati, alhamdulillah.
Ikiwa kama aduktoli au shujaa wa maeneo haya Shinyanga, maeneo ya Kokolo, Ngokolo kama ulivyosema, na timu yako ya Simba ulikuwa ukisubiri kwa hamu imekwisha ingia, unasemaje ujio wa timu yako?
Ngokoro. Naam. Alhamdulillah, ujue ni mzuri na ushindi utapatikana bila shaka.
Bila mushkeli.
Bila mushkili.
Kwa hiyo kwa wewe jinsi unavyozungumza, kwa imani ya wachezaji wako wameamka vizuri na timu iko vizuri na mashabiki wana hamu na timu yako. Je, mashabiki watarajie kuona nini au goli ngapi unatarajia?
Watarajie kuona goli 4 ama 5 kwa bila.
Marhaba.
Hawatapata hata moja hawa. Inshallah.
Basi tunasema mashabiki wa Simba, watu wote wanakuangalia popote ulipo, ukiwa maeneo ya Shinyanga, wanatarajia ushindi. Je, unaizungumziaje Simba timu yako?
Wala Simba ni timu kubwa, sio kama Mwadui. Simba ni timu kubwa, ina mashabiki Tanzania nzima.
Sawa sawa.
Ni timu ambayo ni pana na ina watu ambao wanaweza Simba ikapata ushindi kokote itakapopita Simba. Lazima ipate ushindi. Na sisi inshallah biizini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sasa hivi tunachukua ubingwa pasipo kufungwa hata mechi hata moja. Tunachukua ubingwa pasina kufungwa mechi hata moja inshallah biiznillah.
Unawaambiaje wapenzi mashabiki wa wadau wa mpira wa hapa Shinyanga?
Tunawaambia Simba taifa kubwa, nguvu moja, ndo mpango wa Simba inshallah.
Sheikh Ismail, ukiwa kama Sheikh Ismail, umejiandaa vipi au nini umekifanya kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba na Mwadui?
Sisi ni dua, sisi za kwetu dua tu. Mwadui atakuwa baridi na salama kama ulivyokuwa moto wa Ibrahim. Sisi hatupigi matunguli wala nini, sisi tunakaa chini tunamueleza Sul Alishil Majid fahalu ma yurid. Ndio hilo limekwisha.